Ili uwe wa kwanza kutizama video zetu, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu na pia kutani on notification. Asante.
Yes, ni Jumanne Aprili 2 ambapo msanii wa kizazi kipya Harmonize kutoka WCB ameweza kuwashangaza mashabiki wengi sana baada ya kufanya kitendo ambacho watu wengi walikuwa hawajakitegemea kutoka kwake. Tunafahamu Harmonize yupo kwenye mahusiano na mwanadada kutoka Italy, Sara, na ikumbukwe tu kwamba Harmonize alishakuwa na mwanadada Wolper ambapo waliweza kudumu sana kwenye mahusiano yao na wengi wao walitegemea huenda Harmonize angeweza kumchukua Wolper na kuishi naye, lakini kitu ambacho kimeweza kutokea bana kimewashangaza mashabiki wengi wa Harmonize kutoka WCB. Harmonize ameweza kutinga pale Italy kwenye familia ya mwanadada Sara na kuweza kumvisha pete ya uchumba, moja kati ya kitu ambacho kimeweza kumake headline kinomanoma kwenye mitandao ya kijamii. Na story hii hapa imeweza kuzungumzwa na watu wengi sana kuhusiana na Harmonize kuweza kumvisha pete mwanadada Sara. Tunaona Harmonize aliweza kumweka kama video vixen mwanadada huyu hapa kwenye video yake ambayo imeweza kufanya vizuri sana nchini Tanzania na imeweza kufuatiliwa na watu wengi sana, moja kati ya video nzuri sana. Lakini kwa Harmonize kufanya hivyo bwana, kumeweza kuzua gumzo sana kwa mashabiki na pia kwa mwanadada ambaye tumekuwa tukimtizama kwa wakati mwingi sana. Tunafahamu mtu mzima Diamond Chibude Simba kutoka WCB, meneja huyu mkurugenzi kutoka Wasafi ambaye amekuwa akifanya vizuri sana kwenye tasnia ya muziki. Ameweza kuwa na Tanasha kwa muda mrefu sana, na ikumbukwe tu aliweza kutangaza ndoa. Tunafahamu Diamond Platnumz alikuwa na mwanadada mwanamama huyu ambaye kwa sasa yuko South Africa ambaye ameweza kupata naye watoto, Zari the Boss Lady, ambapo tunakumbuka kwamba Diamond Platnumz aliweza kuachana naye kile kipindi cha Valentine, na mwanamama Zari the Boss Lady akaweza kuposti moja kati ya ua jeusi ambalo lilikuwa linaashiria kwamba ameweza kushindwa kuvumilia vile vitu ambavyo alikuwa anavifanya Diamond Platnumz. Lakini tumeona Harmonize ameingia kwenye mahusiano muda mfupi tu, lakini ameweza kuonyesha mambo mazito zaidi na ameweza kufanya kitu kikubwa zaidi baada ya kumvisha pete mwanamama mwanadada Sara kutoka Italy. Tunajiuliza sasa, Diamond Platnumz anamuoa Tanasha Donna bila kumvisha pete? Hatujaona harakati zozote ambazo zimekuwa zikiendelea, kwa sababu tulitegemea kuona ndoa yake pamoja na Tanasha Donna mapema, kwa sababu aliweza kutangaza kuwa siku ya Valentine Day ya kipindi hicho anaweza akamuoa mtu ambaye alikuwa hajamsema yeye mwenyewe. Lakini baada ya hapo akaweza kusogeza mbele na kusema kwamba anahitaji watu wengi zaidi waweze kuhudhuria harusi yake, na hivyo anaisogeza mbele, na hata aliweza kuomba hata aweze kupewa kibali ili siku yake iweze kuwa kubwa zaidi na kukumbukwa na Watanzania wengi. Lakini mpaka sasa tumeona kimya, na kama unakumbuka kwenye mitandao ya kijamii bwana, watu wengi wameweza kuzungumzia ila swala na kusema kwamba couple ya Diamond Platnumz imeweza kuchacha, kwa sababu kama unakumbuka couple ya Diamond Platnumz ilikuwa hot sana, na hata watu wengi waliweza kutamani kufikia kile kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa amefikia, na MC Pilipili naye aliweza kujilinganisha na Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa tunaweza tukasema kwamba couple ya MC Pilipili imekuwa ni hot couple ambayo imekuwa ikizungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kwa Diamond Platnumz watu wengi wameweza kusema kwamba imechacha, na hata aliweza kuposti video clip ambayo ikimuonyesha yuko na Tanasha Donna, na watu wengi hawakuifuatilia sana kwa sababu design kama wameshamzoea Diamond Platnumz. Sasa kwa Diamond Platnumz kushindwa kumvisha pete mwanadada Tanasha Donna na Harmonize kumpiku mtu mzima Diamond Platnumz kwa kuweza kufanya kitendo ambacho kiukweli kimekuwa kikubwa na watu wengi wameweza kumpongeza kwa sababu ni moja kati ya issue kubwa sana ambayo imeweza kumake headline kwenye mitandao ya kijamii. Kwa Tanasha Donna yupo kwenye hali gani? Kwa sababu tunafahamu mahusiano bana ni kupendana, mahusiano ni kujaliana, mahusiano ni kufanya kile ambacho kitu umeweza kumwahidi mpenzi wako. Sasa ndoa inaweza ikafungwa bila pete ya uchumba. Tunaweza tukasema Harmonize amekaribia kufikia malengo, lakini kwa Diamond Platnumz turudi kile kitu ambacho alikisema dada yake Queen Darleen kwamba kaka yake anamjua, ni kama ana wasiwasi na kile kitu ambacho Diamond Platnumz alikuwa amekitangaza mapema kuwa Ataweza kuoa, lakini kwa sasa tumeweza kuona kapu hii hapo imekuwa kimya sana, na kwa Tanasha Donna tunaweza tukasema kwamba design kama watu wengi ambao wako timu Zari, timu Wema, timu Hamisa walikuwa wanamponda na kusema kwamba huenda asiolewe na Diamond Platnumz, na watu wengi kweli hawapendi kumuona Tanasha Donna akiwa na Diamond Platnumz, moja kati ya kitu ambacho kimeendelea ku make headline kwenye mitandao ya kijamii, na sisi tumeona tukusogezea hapa story ambayo kiukweli imekuwa ngumu sana kuelewa kwa sababu mahusiano ya Tanasha pamoja na Diamond Platnumz yalianza before ya mahusiano ya Harmonize pamoja na Sara, na vitu ambavyo vimeendelea, tunaweza tukasema kwamba Harmonize kwa sasa amekuwa amebadilika kutoka yule Harmonize ambaye tulikuwa tunamfahamu, lakini kwa sasa Harmonize amebadilika sana, amekuwa akifanya vitu vyake poa, na tumeweza kuona akiwa anajihusisha na vyombo vya redio tofauti tofauti ili kuweza kufanya mambo ambayo ni makubwa zaidi. Na kama unakumbuka kuna tetesi ambazo ziliweza kusemekana kwamba Harmonize huenda ataondoka WCB, lakini mpaka sasa tunamuona yupo, labda anapanga mipango yake vizuri zaidi ili aweze kuchomoka, kwa sababu amekuwa karibu sana na radio zingine na vitu kama hivyo, na amekuwa akifanya mambo mengi sana tofauti na vile ambavyo tulikuwa tumetegemea kufanya vile vitu ambavyo WCB huenda wanavifanya. Moja kati ya issue kubwa sana imeendelea ku make headline kwa mtu mzima Harmonize kuweza kumvisha pete mwanadada Sara. Je, kwa Tanasha kuweza kuvishwa pete na mtu mzima Diamond Platnumz Chibude Simba kutoka WCB, kwa upande wako wewe ili hapa swala unalionaje? Dondosha komenti yako hapo chini kwenye segment ya komenti, alafu utakuwa umetisha kina manoma. Kwa wewe ambaye hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, na kukumbusha bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe, alafu sasa kutane on notification, utakuwa umetisha kina manoma na kupata zile habari ambazo zimeendelea ku make headline. Mimi na sign out until the next time.